Kama leo mlidhamiria hii mechi isichezwe au kuivunja, mmefika mmegoma kuingia kwenye dressing room. Kwenye first half mkagoma kuendelea na mchezo. Kwenye second half ndo mmemaliza kabisa. Yaani ni kama leo mlidhamiria shari.
Hapana, hapana, hii mechi sisi hatukudhamiria shari. Kwanza sisi, jambo la kwanza, sisi ni timu kubwa, tuna security kubwa. Kila mambo aliyofanya tulikuwa tunafahamu, tukaambiwa usifanye hivi, lakini jambo la pili kulemea mechi, hapana. Siku tunataka tumfunge mara saba. Si umeelewa? Hawa mashabiki kwa sababu wanapiga mdomo, wanatukana viongozi wao, tuwafunge mdomo. Kwa hiyo mashabiki ambao wanatakiwa kufungwa hawajafungwa, huko pembeni wamekuwa walinzi. Kwa wataendelea kuwatukana wale viongozi kwa sababu hawajaonekana madhaifu yao. Si unanielewa? Lakini tumenyimwa penalti tatu. Ni binadamu gani mwenye kiwango cha uvumilivu namna hiyo? Penalti ya kwanza tumestahili kupata penalti, refa kaeka mfukoni. Ya pili tumestahili kaeka mfukoni. Ya tatu, hawa umma, hawa mashabiki ambao wamekuja kutunga mkono, hawa ni binadamu na wanaona kwa huyu, manake hii timu inakandamizwa. Wale ndio wakafanya akachukua ile jambo. Wachezaji swali baki uwanjani, si ndio? Lakini kulingana na ile changamoto ya mwamuzi ndio akatokea yale. Sasa na nyinyi ni watu ambao mmeona yale matukio, mtusaidie kwa umma. Je, inastahili penalti au sio penalti? Lakini kwa macho ya kawaida lazima ni hapa hii ya mwisho hii. Huyu lineman huyu mwanadada huyu kafanya kabisa hivi hivi, foul penalty. Nenda kaangalia mechi karudie. Kafanya hivi, anamwambia mwamuzi nini? Ni penalty. Na nataka kwenda. Mwamuzi mwanamke ameza filimbi. Sasa hiyo yote tumezungumza kwa ajili ya huu mpira. Lakini watu, mwalimu Yanga amemuona anavyocheza, Mzalamu ameonekana, Dr. Mo ameonekana. Wale kafunga kati akatoa pasi mtu wa ligi kuu, hata kama usingefunga.
Nakawafunga Dr. Mo.
Yaani mtu katoa pasi mtu wa ligi kuu. Yaani mtu anashinda ligi kuu muda wote, anakuja kushindana na watu ambao mwenye tumbo. Si unaelewa? Kwa sababu nakwambia mpira ni mchezo wa nyakati. Kwa umri wetu tungecheza, kipindi hicho tulicheza. Kwa sasa kulingana na majukumu yametubana, tunapata mazoezi madogo madogo tunacheza, lakini kwa kiujumla hatuchezi kama wanavyocheza ligi kuu. Kwa hiyo hata mchezaji wa ligi kuu unashindana na mimi ambaye nimeacha mpira miaka 8. Au unionee? Na nyie mmeenjoy kuona watu ambao ligi kuu, wakati mnataka muone mashabiki wa kina Kisugu, wa kina DB, si ndio mnataka kuona hao? Wakina mchungaji, malaika wa Simba maskini ya Mungu. Sio benchi tu, amekaa jukwani kwa mashabiki. Si unaelewa? Yaani malaika wa Simba mazoezi anafanya, hajakaa kwenye benchi, jukwaani. Kameta Beli Kinyaia, Beli Kinyaia unamjua? Beli Kinyaia Simba tangu lini? Mmemwona katika mechi za Simba? Kuna mazoezi mmemwona? Mambo ya ovyo.
Kwa maana mkaamua kususa.
So sisi tumesusa. Wenye timu yao ndo amesema hii mechi kulingana na haya mazingira ipigwe siku nyingine, kwa leo ishie hapa.
Kwa mko tayari kuja kupiga tena?
Kwa mmeridhika kususa.
Sio kuridhika kususa. Wenye timu yao, hii timu na wamekuja wote wamesema hii mechi fanye kulingana na changamoto ya marefari, sio sisi.
Hao wenye timu yao pia waliwahi kumwambia uongozi kwamba wasuse mechi.
Nani hao wenye timu yao? Basi wana nguvu.
Kwa hiyo mmesusa mechi.
Sio tumesusa mechi. Refari yuko uwanjani, wachezaji wako uwanjani. Kiashiria gani kuahirisha mechi? Hao wachezaji walikuwepo hapo?
Lakini miongoni mwa wachezaji waliingia uwanjani
Haujajibu swali, haujajibu swali. Wachezaji uwanjani walikuwepo hawakuwepo?
walikuwepo, lakini wengine waliokuwa benchi wameingia uwanjani.
Wataje majina.
Baraka tumemwona.
Baraka kaenda kulala katikati ya uwanja.
Baraka kalala katikati ya uwanja na ni mchezaji.
Ah, hiyo sijaiona kabla kwa chumbani, sijaiona, sio kuzungumzia.
Sicha, ngoja tuambie ukweli sawa. Ukweli ni hivi.
Kana kama leo mlidhamiria hii mechi isichezwe au kuivunja, mmefika mmegoma kuingia kwenye dressing room. Kwenye first half mkagoma kuendelea na mchezo. Kwenye second half ndo mmemaliza kabisa. Yaani ni kama leo mlidhamiria shari.
Hapana, hapana, hii mechi sisi hatukudhamiria shari. Kwanza sisi, jambo la kwanza, sisi ni timu kubwa, tuna security kubwa. Kila mambo aliyofanya tulikuwa tunafahamu, tukaambiwa usifanye hivi, lakini jambo la pili kulemea mechi, hapana. Siku tunataka tumfunge mara saba. Si umeelewa? Hawa mashabiki kwa sababu wanapiga mdomo, wanatukana viongozi wao, tuwafunge mdomo. Kwa hiyo mashabiki ambao wanatakiwa kufungwa hawajafungwa, huko pembeni wamekuwa walinzi. Kwa wataendelea kuwatukana wale viongozi kwa sababu hawajaonekana madhaifu yao. Si unanielewa? Lakini tumenyimwa penalti tatu. Ni binadamu gani mwenye kiwango cha uvumilivu namna hiyo? Penalti ya kwanza tumestahili kupata penalti, refa kaeka mfukoni. Ya pili tumestahili kaeka mfukoni. Ya tatu, hawa umma, hawa mashabiki ambao wamekuja kutunga mkono, hawa ni binadamu na wanaona kwa huyu, manake hii timu inakandamizwa.
Wale ndio wakafanya akachukua ile jambo. Wachezaji walibaki uwanjani, si ndio? Lakini kulingana na ile changamoto ya mwamuzi ndio akatokea yale. Sasa na nyinyi ni watu ambao mmeona yale matukio, mtusaidie kwa umma. Je, inastahili penalti au sio penalti? Lakini kwa macho ya kawaida lazima ni hapa hii ya mwisho hii. Huyu lineman huyu mwanadada huyu kafanya kabisa hivi hivi foul penalty. Nenda kaangalia mechi karudie. Kafanya hivi anamwambia mwamuzi nini? Ni penalty. Na nataka kwenda. Mwamuzi mwanamke ameza filimbi. Sasa hiyo yote tumezungumza kwa ajili ya huu mpira. Lakini watu mwalimu Yanga amemuona anavyocheza, Mzalamu ameonekana, Dr. Mo ameonekana. Wale kafunga kati akatoa pasi mtu wa ligi kuu, hata kama usingefunga.
Akawafunga Dr. Mo.
Yaani mtu katoa pasi mtu wa ligi kuu. Yaani mtu anashinda ligi kuu muda wote, anakuja kushindana na watu ambao mwenye tumbo. Si unaelewa? Kwa sababu nakwambia mpira ni mchezo wa nyakati. Kwa umri wetu tungecheza, kipindi hicho tulicheza. Kwa sasa kulingana na majukumu yametubana, tunapata mazoezi madogo madogo tunacheza, lakini kwa kiujumla hatuchezi kama wanavyocheza ligi kuu. Kwa hiyo naita mchezaji wa ligi kuu unashindana na mimi ambaye nimeacha mpira miaka 8. Au unionee? Na nyie mmeenjoy kuona watu ambao ligi kuu wakati mnataka muone mashabiki wa kina Kisugu, wa kina DB, si ndio mnataka kuona hao? Wakina mchungaji, malaika wa Simba maskini ya Mungu. Sio benchi tu, amekaa jukwani kwa mashabiki. Si unaelewa? Yaani malaika wa Simba mazoezi anafanya, hajakaa kwenye benchi jukwaani. Kameta Beli Kinyaia, Beli Kinyaia unamjua? Beli Kinyaia Simba tangu lini? Mmemwona katika mechi za Simba? Kuna mazoezi mmemwona? Mambo ya ovyo.
Kwa maana mkaamua kususa.
Sio sisi tumesusa. Wenye timu yao ndo amesema hii mechi kulingana na haya mazingira ipigwe siku nyingine, kwa leo ishie hapa.
Kwa mko tayari kuja kupiga tena?
Kwa mmeridhika kususa.
Sio kuridhika kususa. Wenye timu yao, hii timu na wamekuja wote wamesema hii mechi fanye kulingana na changamoto ya marefari, sio sisi.
Hawa wenye timu yao pia waliwahi kumwambia uongozi kwamba wasuse mechi.
Nani hao wenye timu yao? Basi wana nguvu.
Kwa hiyo mmesusa mechi.
Sio tumesusa mechi. Refari yuko uwanjani, wachezaji wako uwanjani. Kiashiria gani kuahirisha mechi? Au wachezaji wako hawapo?
Lakini miongoni mwa wachezaji waliingia uwanjani.
Haujajibu swali, haujajibu swali. Wachezaji uwanjani walikuwepo hawakuwepo?
Walikuwepo, lakini wengine waliokuwa benchi wameingia uwanjani.
Wataje majina.
Baraka tumemwona.
Baraka kaenda kulala katikati ya uwanja.
Baraka kalala katikati ya uwanja.
Mwalimu
Na ni mchezaji.
Hiyo sijaiona kabla kwa chumbani, sijaiona, sio kuzungumzia.
Sicha, ngoja tuambie ukweli sawa? Ukweli ni